Sasa nitakwenda moja kwa moja katika swala la bei. Ni kwa nini tunaeleza habari ya bei? Kwa sababu motisha kubwa kwa mkulima ni bei. Sasa nini kinachozungumzwa hapa? Mwaka jana pamba bei elekezi ilikuwa shilingi 1560. Mwaka huu bei elekezi ni shilingi 1060. Ndio debate. Sasa tunakwenda kule kijijini, unamsikia afisa anaulizwa swali. Kwa nini bei siku hizi imeteremka kiasi hiki na kwa ajili na sisi tulipata bei nzuri? Ukitaka kujua pale tunachapwa pale. Utasikia yule afisa anasema basi hili tumelipokea tutalipeleka kwa mkuu wa wilaya. Unajua hapa tumeliwa. Issue ya bei sio issue ya kupeleka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya unapeleka kesi ya watu wameingilia mashamba ya watu huko, wamekwenda wameweka mifugo ikatafuna mahindi ya watu hapo sasa. Kamati ya usalama itafanya kama mkulima alivyopongeza kufuatilia. Issue ya bei ni issue ya knowledge, ni issue ya kujua tu, kuelewa nini kilichojiri. Sasa nataka tueleze vizuri. Serikali unapomwona mkuu wa wilaya hapa, hapangi bei. Hapangi bei. Unaweza ukasema bei elekezi maana yake nini? Bei elekezi ni bei dira. Ni bei ambayo serikali kwa kupitia wadau wake inaangalia soko. Kwa sababu hatimaye kinachopanga bei ni soko. Kwa hiyo serikali inachofanya hapa, inakwenda inaangalia soko linasema nini. Anasema soko linasema hivi, linasema hivi, linasema hivi. Sasa nini kilichotokea? Wakati inatokea habari ya shilingi 1560 ikatoka bei elekezi. Bei elekezi kama nilivyosema ni bei dira. Bei dira ni bei ambayo tukija hapa nikimkuta mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa council, mkurugenzi mtendaji, namwambia hivi, safari hii wakinunua pamba hapa asitoke mtu akanunua pamba chini ya shilingi 1060. Anaweza akapitia kwingine kote anakotaka, lakini asiende chini ya shilingi 1060. Mwaka ule ambao unazungumziwa, tukasema mtu akija hapa anataka kununua pamba hapa asilipe chini ya shilingi 1560. Pamba, mheshimiwa mkuu wa wilaya, ikapanda bei ikaenda mpaka shilingi 2000. Meatu ambayo ndiyo inaongoza kwa kulima pamba ikifuatwa na kana Maswa na kana Bariadi. Mkoa unaoongoza katika Tanzania ni mkoa wa Simiyu. 60% ya pamba yote inazalishwa nchini inatoka Simiyu. Wanaweza akawa na wao wana matatizo haya ya uzalishaji na staili ya kuzalisha na nini, lakini wao kirekodi ndio wanaofanya vizuri. Basi kilitokea nini wakati ule? Kilichotokea wakati ule kulikuwa kuna corona. Corona ilipotokea, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Anayezalisha pamba ya kufa mtu hapa duniani, Amerika number 1, China namba 2, India namba 3, zinafuata kuna Vietnam, Brazil na Argentina. Kwa hapa katika bara la Afrika, Burkina Faso, Benin, Misri, Sudani, hao wanaogombana hao wote hao ndio makapaku wa hapa katika bara la Afrika wanaozalisha pamba ya kufa mtu. Wote hao, corona ilipotokea hapa, kukawa kuna lockdown, wakafunga viwanda, wakafunga mipaka, wakafunga airlines zote zikastop. Kama mnakumbuka makamanda, airlines, watumishi walikuwa wanafanya kazi katika airlines walifika karibu milioni 10, wote wakaondoka, shughuli zikasimama, mambo yakawa yamesimama, uzalishaji ukasimama, watu wengine wamepata taharuki, familia zimevunjika, watu wamepata shida, waliokuwa wamepanga nyumba wanaondolewa katika nyumba, shauri ya corona. Hapa kwetu Tanzania tulikuwa na uongozi madhubuti. Baba yetu hapa Chato alikuwa rais wetu, na makamu wake alikuwa rais wa kwetu huyu wa sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu, ndiye alikuwa makamu wake.
Wakasema, sikiliza bwana, Mungu huyo huyo alitupitisha katika bahari ya Shamu, Mungu huyo huyo alitupitisha kwenye mto Jordan, Mungu huyo huyo alitupitisha kwenye kuta za Jeriko, Mungu huyo huyo atatupitisha hata katika janga la corona. Nilikuwa regional commissioner pale. You know who a regional commissioner is? Regional commissioner or district commissioner is the in charge of all government affairs katika ile eneo. Full stop. Yeye ndiye in charge. Mambo yakiharibika hapa hapa, watu wakikuambia maneno hapa mkuu ya ajabu ajabu, mwambie mimi nabeba dhamana. Kuisha, ndio jibu lake. Akija hapa mama hapa au waziri mkuu hapa, kama mambo hayaendi hapa, watu watakaa hapo, utafikiri Piriton, watabana hivi namna hii. Ilikuwa na regional commissioner pale, ilikuwa inapita nusu saa, sijui hii ajira bado ipo au imeondoka, nilikuwa sijui. Tukaambia fungua mipaka yote, fungua kila kitu, shule zifunguliwe, watoto waende shule na barabara zifunguliwe, shughuli ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo tukalima pamba. Pamba ilipolimwa, kwa vile wale wakubwa niliokutajia hawalimi, tulipopeleka kwenye soko tukakuta pamba imeadimika. Kwa hiyo tulipopeleka pale bei ikawa ni nzuri. Kwa nini? Hakuna pamba pale sokoni. Ukiingia wale waliosoma economics, mambo haya tunazungumza ya biashara, mambo ya namna ya kuendesha uchumi, tunaongozwa na sheria ya utashi na urari, sheria ya thamani na sheria ya mashindano. The law of demand and supply, the law of competition and the law of value ndio inafanya kazi. Mkuu, tukija hapa tukakuta hapa nyanya zimezalishwa, kila mwanamama aliyoko hapa na kila baba aliyoko hapa anatenga la nyanya. Hatujui tutamuuzia nani, kwa maana kila mtu ana nyanya. Tukienda kule sokoni tukakuta nyanya zimefurika kule. Hivi bei inapanda au inashuka? Bei itashuka. Kwa nini? Soko limefurika. Akija yule jamaa anayenadi pale, dalali, nipe bei, wanasema shilingi 10,000. Nipe bei, kimya. Nipe bei, kimya. Namuuliza mama, tuuze? Ah, uza tu baba. Sasa mimi kule nyumbani zinaniozea. Na mwenyewe nimekuja na bajaji hapo. Na bajaji nimelipa shilingi 2,000. Alafu nimekula na kaugali nikanywa na soda hapo. Sasa nikirudi tena nikienda nyumbani na nikarudisha tenga la nyanya, watoto wanaambia umekunywa pombe. Wananishangaa. Tenga linauzwa kwa shilingi 10,000 linaondoka. Tunakaa Christmas imekuja hapo. Mkuu wa wilaya alikuwa na greenhouse yake. Akina dada walioko pale na wao walikuwa na greenhouse zao. Na hao hapa walikuwa na greenhouse zao. Wakalima mnyanya zikakubali. Sisi wengine wote hapa tumekwenda kule shambani, zimeshambuliwa nyanya, zimeshambuliwa na nini? Na wadudu. Wanatoka akina mama watano hapa wakaongozwa na mkuu wa wilaya, wanakwenda sokoni. Hakuna nyanya kule, kuna watoto wanabatizwa, kuna Krismasi, kuna ndoa zinafungwa, kuna harusi. Kwa hiyo mahitaji ya nyanya ni makubwa. Wanasema nipe bei. Anasema shilingi 50,000, unasikia? 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000. Namuuliza mkuu niuze? Ananiambia bado. Hili soko limechanganya hili. Nakwenda nipe bei 110,000. 110,000 mara ya kwanza, 110,000 mara ya pili, 110,000 mara ya tatu to. Mkuu anapewa shilingi 110,000, anaondoka zake. Huyu dada yangu hapa aliuza shilingi 10,000, hawezi kuniambia dalali, mbona ule mnadi uliopita mliniuzia kwa shilingi 10,000 imekuwaje? Nitakwambia soko. Nitakwambia mnada wa kwako wewe ulipokuja dada, mlikuja akina dada hapa wote, kila mtu anatenga. Mkuu wa wilaya amekuja na wale akina dada wawili pale, ndio walikuwa na nyanya. Asikudanganye mtu hapa akakwambia hapa. Mimi nilikuwa local government waziri pale. Nilikuwa nakuja Nyang'hwale hapa wakati nazaliwa. Tunakuja hapa tukakuta jua limewaka hapa. Mahindi hakuna hapa. Mkuu, tulikuwa tunakuta plastic inauzwa shilingi 18,000. Tunakuja tunakuta mahindi yamevunwa hapo, watu wamekuja mahindi yako hapa. Tukawa tunakuta plastic inauzwa shilingi 3,000 5,000.
Nikasema jamani, jamani, mtamuua mkulima jamani. Shilingi 5,000 kweli plastiki nzima. Wanasema hey, kwa nini? Anasema yako hapo yamejaa. Hamna soko. Kwa hiyo leo tunapokwenda kule, wanakwenda sasa. Wanatoka wakulima. COVID ikaondoka. COVID imeondoka sasa. Wahindi wamezalisha, Wachina wamezalisha, Marekani wamezalisha, Vietnam wamezalisha. Corona imeondoka. Wamekaa pale, tunakwenda sokoni. Wakati huo ambapo ilikwenda shilingi 1560 tulishangaa. Tumekwenda Meatu tukakuta inauzwa shilingi 1900, 2000, 2500, 2200. Ndipo ilikomea hapo. Tukasema wameingia vishoka. Tulipouliza wanunuzi, wanunuzi wakasema hivi inalipa, inalipa. Kwa hiyo wanashindana, wanashindana. Na the Fair Competition Bill ilipowekwa mkuu, iliwekwa kwa sababu gani? Ili watu wanaposhindana, sisi wanao supply, kwa maana wale tunaozalisha, tunufaike kwa mashindano yao hayo. Bei ilikuwa shilingi ngapi wakati ule? Unisikize vizuri, tunakupa takwimu. Msikilize Mheshimiwa Hussein Bashe. Anakuambia ilikuwa $1 na senti 2 dola. Ilikwenda mpaka na senti 3. Safari hii ilipofanyika ikawa shilingi 1060, kwa maana bei elekezi, bei dira. Wanakwenda pale, serikali haipo, hata waziri mwenyewe hayupo, kwa maana serikali ni waziri, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni halmashauri, hawapo. Kinachokwenda pale bodi na wadau mbalimbali na wanunuzi na mabenki wanakwenda pale, na wakulima wanakuwa na wawakilishi wao, wote wanakwenda pale. Sasa jamani, tunataka tuzungumzie bei elekezi kwa sasa. Wakati wa Amerika wameshafungua, China wameshafungua. Mkulima anasema naomba tufanye shilingi 1560 kama ilivyokuwa safari iliyopita. Mnunuzi ananyosha mkono, anasema naomba mkuu, tugugo tuangalie bei ya pamba leo. Inakwenda kuangalia mwenyekiti, ikakutwa ni senti 72, senti 73 mpaka mwisho senti 78 ya dola. Wanunuzi wanasema hivi, mkisema tununue kwa 1560 hailipi. Sasa nyinyi mnatuambia tununue kwa shilingi 1000, na benki nazo zinaunga mkono. Zikasema hao mkisema wakanunua kwa shilingi 1560 hatuwakopeshi. Kwa nini? Tunajua hizo hela tumezika zimeondoka moja kwa moja. Wanasema okay, sasa tunafanyaje? Anasema angalia kule kwenye soko. Wanakwenda wanakokotoa, wanatoa gharama na nini na kila kitu. Mwisho ikafikia mwafaka. Nilikuwa Kasulu wakati inatangazwa, ilitangaziwa kwenye mkutano ambao nilikuwa nafanya presentation kama hii hapa. Tukainama. Sasa swali, na mkulima je, tumemwangaliaje? Kwa maana mkulima hoja anayosema baba jana aliuliza maswali ni huyu mkuu, ndiye nilikuwa nakueleza huyu hapa. Akasema bwana, hata hivi vitu mnavyotuletea, mnatuletea hapa sumu, mnaleta bomba hizi tunakopeshwa alafu tutakatwa. Tukamuuliza mara ngapi uliwahi kukatwa? Kimya. Toka umepewa sumu, lini uliwahi kukatwa kwa ajili ya bomba au kwa ajili ya mbegu? Kimya. Tukawa sasa tusikilize. Nimefurahi kweli nilipomuona anaingia hapa, nikakuonyesha, nikakwambia mkuu ni yule. Mpigieni makofi tafadhali. Ananyosha kidole kama alivyonyosha. Wakasema hivi, mnataka kusema kwamba mkulima hana gharama? Anasema anazo. Amelima shamba kwa trekta, amelipa. Ameweka vibarua, amelipa. Amekwenda kunyunyuzia, amelipa. Hata wewe mkuu ukitaka kulima pamba hivi kama unavyotuambia utalima, wakienda pale hawatasema huyu ni mkuu wa wilaya, kwa hiyo tumwache. Wanasema mama, leta hela. Hakuna, hawata kufanya kitu, lakini hawatakuja tena. Uweza vipi sasa vile mama yeye anafikiri tuko msikitini au kanisani. Yete tumekwenda pale, ametupiga ubwabwa akatuambia nendeni. Hawatakuja. Wanasema ni kweli kuna gharama ambazo mkulima ameingia. Serikali inajibu. Na hiyo ni msikilize. Inasema mkienda Nyang'hwale, mkipeleka mbegu pale, naomba mweke simu kwenye mtetemo. Mkipeleka mbegu Nyang'hwale, mmekwenda Geita pale, mmekwenda Ushirombo, Msiwauzie mbegu, msiwauzie bomba hivi vinyunyizi, msiwauzie sumu, msiuze. Na leo mkuu tuko hapa, wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Kama kuna mtu hapa ametozwa mbegu hapa, anyoshe mkono hapa. Makamanda, kaeni mkao wa kula. Kama yupo yani hapa akasema jamani, hii matapi aliyokuwa anatumia balozi hapa mimi niliuziwa, anyoshe mkono hapa. Kama kuna mtu ameuziwa sumu hapa, wewe ujinyamazie tu. Lakini kama kuna mtu ameuziwa hapa, aje hapa. Alafu tuonyeshe huyu jamaa. Na kama kuna mtu anabisha hapa ajifanye anajikuna tu hapa, alafu usikie mtiti wako. Mheshimiwa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Mheshimiwa Rais anasema hivi, sio hivyo tu. Mkichukua DAP ndio inatumika kwa ajili ya kukuzia, kwa ajili ya kupandia. Ilikuwa inauzwa 140,000, 100,000 mpaka na 50. Nendeni mkawapelekee kwa nusu ya bei, shilingi 70,000. Mzee, nilikwambia kwamba nitajibu haya maswali leo. Ndio najibu baba. Kwa sababu uliuliza swali. Serikali inaleta hapa inamwambia DAFO. Siku hizi cheo chako kinabadilika kila siku, sijui inakuja kinakuaje. Unasema waambie wachukue namba zao, wapate na namba za simu, wapate na namba za siri, waende kule wachukue pamba, waende wakachukue mbolea kwa nusu ya bei. Nusu nyingine italipwa na serikali. Sasa baba, wewe ulikuwa unasema pale, tukabishana bishana pale, nikamwambia umetozwa. Sasa mkuu, kuna mtu anasema hivi, sio bure bwana, hii itakatwa na nini? Sikiliza nikwambie. Mheshimiwa, tunaweza tukatoka hapa tukaenda mjini. Ukasema hivi, hebu mpatie balozi chakula. Ukachukua hela yako ukalipa shilingi 20,000. Nimekula. Hivi nikitoka pale nitakuwa nasema hivi, nimeingia kwenye ile hoteli lakini chakula nimekula cha bure. DC anaweza akanitapisha akaniambia, wewe mimi wewe nimekununulia chakula hapa alafu unasema umekula chakula cha bure. Naweza nikatoka na mwenyekiti hapa, sina nauli ya kwenda Dar es Salaam, akakata tiketi ya yeye Tanzania pale Mwanza, tukaenda mpaka Dar es Salaam. Kaa zuzu hivi natoka nasema, unajua bwana, mimi nimepanda ndege sikulipia kitu chochote. Yaani huyu mwenyekiti ananiambia mzee, mimi nilikuwa nafikiri tuna mtu hapa, kumbe tuna mtu. Mimi nimekulipia tiketi kutoka hapo mpaka kule, alafu unajua kwamba hii eti mimi wewe ulikwenda bure. Ni hivi, unisikize vizuri mwananchi, tunaposema serikali hapa imetoa hii bure, imekwenda, haina maana kwamba bomba haziuzwi, haina maana kwamba sumu haziuzwi. Ukiangalia takwimu zinaonyesha mabilioni yamekwenda. Tunachosema hapa ni kwamba serikali, mkuu wa wilaya haimtozi mkulima mmoja mmoja kutoka kwenye mfuko wake binafsi, ndicho tunachosema. Lakini hatuwezi kusema hivi, unajua bwana, hii kitu inakatwa, sijui inafanya nini na nini. Sisi hatukatwi ndio, lakini serikali inalipa, inatumia kitu kinaitwa ruzuku, ndio inapelekwa pale. Kwa hiyo tunashikwa mkono na serikali kupunguza makali ya hiki kitu tunachozungumza hapa. Ndio maana nasema hivi, namna pekee ya kumshukuru rais hapa ni kusema hivi, rais, umefanya kazi yako, umetuletea mbegu hapa bure. Hakuna mtu alinyosha mkono hapo. Makamanda leo hamna kazi hapo. Hakuna mtu alisema ni muuziwa hapo. Sasa twende mbele kwa sababu hili ni somo. Je, ni nini kingetokea hapa? Na hiyo mnisikize vizuri. Kama serikali ingeng'ang'ania kwamba nendeni tu bwana mkalipe shilingi 1560 kama bei elekezi kama ilivyokuwa safari iliyopita, nini kingetokea hapa? Wanunuzi wangezira wakasema mimi siendi kununua hii, najua biashara kichaa. Sasa unisikilize, hapo ndipo mkuu sasa shida inakuanzia. Pamba hii tuliouza safari hii ambayo mwenyekiti hapo ametuambia mmepata milioni 100, isingenunuliwa. Isingenunuliwa, nini kingetokea pale? Ungeniambia hivi twende Nyang'hwale tukawafundishe namna ya kulima pale, nakwambia siendi. Siendi. Kule kuna pamba inaliwa na panya, nyingine inaoza kwenye magodown. Alafu wewe unaniambia tena niende nikawafundishe Kalimanzira, Maganga Kalimanzira, naambia huyu jamaa naye toka amestaafu amekuwa chizi. Siendi. Ni Nikija hapa, kilio sio shilingi 1060. Kilio ni mtu amezalisha pamba yake, ametumia gharama zake, lakini haina mnunuzi. That is the political dimension ambayo tunaangalia hapo. Ukitoka hapo ukija barabarani utakutana na watu wamebeba mabango, tunataka haki zetu, tunaonewa, tumelima pamba haijanunuliwa. Nashukuru mzee mashuhuri umecheka hapo. Serikali kwa kutumia busara zake ikasema, jamani, twende tukawasaidie wakulima wetu. Mkulima mdogo mdogo usipomshika mkono kama unavyomshika mtoto mdogo mkono akatishe barabara aende ng'ambo ya pili, asigongwe na magari, mkulima mdogo mdogo hafiki. Serikali inachofanya hapa ni kutushika mkono kama wakulima. Inasema wapelekee hivyo vyote, wasaidie. Hata elimu kama hii, wengine nchi nyingine mngelipa nyinyi hapa hela ya kiingilio hapa. Hapa elimu hii inatolewa bure, inakwenda. Namna pekee ya kumshukuru Mungu na kumshukuru rais wetu ni kwenda kufanya haya mambo tulifundishwa hapa. Sasa unisikilize, nakwenda hatua ya tatu. Je, hivi kuanguka kwa bei ni jambo ambalo ni la ajabu sana, halitokei kwenye mazao mengine au kwenye bidhaa nyingine? Hapana. Utasikia korosho wanalalamika, chai wanalalamika, choroko wanalalamika, tairi wanalalamika. Wakuu nyewe mnasafiri mnakwenda mpaka nje kule, utakuta vitu vinauzwa kwa sale. Yaani vimepelekwa pale, wameweka bei imekataa, vinauzwa kwa bei ya sale ili vitoka, alafu vipishe vitu vingine. Vinginevyo watafunga lile duka litafungwa pale. Je, Amerika, China, India wakitaka kupambana na hali ya namna hiyo wanafanyaje? Wanachofanya, hawaendi wakauza pamba kama inavyoonekana hapa, wanaipa thamani. Badala ya kwenda kuuza pamba, wanakwenda kuuza mashati. Wanayabadilisha pamba ile inabadilishwa inakuwa mashati. Badala ya kwenda kuuza ile punje, wanaibadilisha inakuwa mafuta, inakuwa mashudu. Wanachukua wanaipa thamani. Ndio huo mnaita mnyororo wa nini, wa thamani. Kwa hiyo badala ya kwenda kuuza pamba, wanakwenda kuuza soksi, wanakwenda kuuza shuka, wanakwenda kuuza neti. Mwenyekiti, hawaendi wakauza pamba. Sisi 10% tu ndio tunaitumia hapa nchini. Hizi jitihada za serikali za kulima pamba hapa ya kufa mtu, tunataka mwaka 2025 tuzalishe tani zipatazo milioni 1. Jitihada hizo zinataka kututoa katika uchumi wa chini na kutupeleka katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni kitu kinachoitwa viwanda. Huna kiwanda kama huna kitu kinachoitwa malighafi. Kwa hiyo tukiingia katika uchumi wa kiviwanda hapa, tukazalisha pamba ya kufa mtu hapa. Unisikize vizuri mtu wa Mungu. Maana yake ni kwamba pamba inayokwenda nje ambayo inauzwa kama ilivyo itabaki hapa. Itatengeneza mashati hapa, itatengeneza mashuka hapa, itatengeneza hapa socks, itatengeneza bidhaa zote zinazotokana na nini? Tutapata pamba ile inayotumika kule hospitali na nyingi, kila kitu hapa ni pamba. Ndio maana unasikia bibi harusi anashangilia ana Mary Mbeta, shauri ya pamba. Baba, unasikia jamaa kapiga pamba sana. Ni hiyo ndio tunazungumza hapa. La kwanza hilo. La pili, wenzetu wanafanyaje? Na serikali nimeisikia ikizungumza. Wanaangalia uwezekano wa kuwa na mfuko maalum ambao ikitokea bei zimeshuka, huo mfuko unasaidia kujazilizia. Mheshimiwa, watu huwa wanataka maneno yangu, kwa sababu balozi atuambia kwamba kuna mfuko. Mimi nasema jitihada za serikali. Yaani sema jitihada. Yaani serikali inatafakari. Imewahi kutokea wakati wa dizeli, petroli, mtakumbuka serikali iliweka. Na hata wakati alipokuwa anazungumza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Bashe, wanalitafakari sasa ili Tanzania, ili tatizo. Tunafanya fanyaje tuweze kuondoka hapa? Sasa msije mkaruka mzee balozi alituambia kuna mfuko muundo. Nazungumzia jitihada. Hebu sema jitihada. Unaweza kubisha kila kitu kwa sababu hamna kitu hapo, hamna kitu hapo, hamna kitu hapo. Tutakuuliza swali na jitihada. Na jitihada je, hujaona? Unajua mkuu, wewe unauza serikali hapo. Tunaweza kusema pale Grace Kingalange hapa hakuna kitu hapo. Tutakuuliza mtu anaibisha. Na jitihada. Jitihada hujaziona.
Watapinga kila kitu, lakini hawezi kupinga jitihada za serikali katika kupambana na swala hili. La tatu, ili mkienda kueleza hapa usianze kujibu pale, unajua hili swali bwana, tunashukuru tumekwenda nalo, tunampelekea mkuu wa wilaya. We mkuu wa wilaya unampelekea hapa, unakwenda kumuuliza bei. Uelewa betri. Wanafanyaje wenzetu? Wanasema sikiliza bwana, bei ipande. Wa China hao wanaongea, unafahamu wanavyozungumza. Wanasema sisi bwana tunarudi nyumbani, tutakachofanya tutazalisha pamba ya kufa mtu. Kufa mtu, hebu sema kufa mtu. Wanakwenda kuzalisha pamba nyingi yenye ubora kama alivyoeleza mwalimu hapo. Eka moja wanapata mpaka kilo 3,000. Amewapa mahesabu hapo. Akachukua makisio ya chini, akasema mtu amekwenda na vitumba vyake 20, mlipata shilingi 2,600,000. Kisio la chini. Mimi nimekwenda Chato, nimekuta vitumba vinatoka 108. Yeye huyu baba anasema hivi, achana na hii ya balozi, twende na ya kwangu kidogo kidogo, tuchukue hapo vitumba 20 tu. Hapa mkulima mwezeshaji uliyekuja hapa, tusikilize vizuri. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni hayo. Watu wanakwenda pale wanarusha mbegu, watu wanakwenda pale hakuna mstari, watu wanachanganya mazao. Zalisha hapa eka moja wanapata kilo 200, wastani kilo 16. Tujifanye leo, baba uliouliza swali kule kwenye kijiji, mkuu wa wilaya anakuja hapa anatangazia mfano, jamani, kuanzia leo bei ya pamba itakuwa shilingi 5,000 kwa kilo. Tutasema kingalami, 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 DC, DC, tunamshangilia. Lakini take home ya mtu akiwa Nyang'hwale kilo 16 zidisha mara 5,000, shilingi 80,000. Shilingi 80,000. Ukienda Burkina Faso ukiwatangazia kwamba bei ya pamba itakuwa shilingi 5,000, ni mfano ili tuelewe. Anazalisha kilo 2,500 katika eka moja, zidisha mara 5,000, shilingi 12,500,000. Tatua tatizo la msingi kwanza. Tatizo letu hapa sasa sio bei. Tatizo letu sisi hapa uzalishaji mdogo kiduchu. Address hiyo. Bei ya pamba ikipanda tunapanda nayo, ikishuka tunashuka nayo, ngoma draw. Lakini tunasema sisi tunayo pamba hakufa mtu hapa, si umeshusha? Kwani baba, kwani kaka ulifanya presentation, kuna wasukuma wamekaa humu ndani walikuwa wanalima pamba toka wakiwa shuleni. Kuna wengine walikuwa kununua mbuzi, wengine walikuwa wananunua mfunga. Leo ndio tumesikia habari ya bei kuanguka. Leo ndio mara ya kwanza. Alafu mtu anatoka pale anafuata wakulima anamwambia bwana, kama ni hivi bwana, basi bwana sisi hii pamba hatulimi tena hapa. Unasikia uenda wazimu? Unisikize vizuri. Hapa tunachosema hapa, tunaondoka leo katika semina hii na tunaondoka hapa na agano jipya. Kwenda kulima pamba hii ya holela holela ya ovyo ovyo hapa ambayo tumeita shughuli hapa. Bye bye. Bye bye. Hakuna tena. Tukimkuta mtu analima pamba kwa staili ile ya zamani, tunamwangalia kwa jicho la dharau na bila heshima. Ndicho tunachozungumza hapa. Tuzungumze vizuri, tuelewane hapa. Hatuwezi kuja hapa, tunakuja na mbegu hapa, tunaangalia takwimu kila siku, makamanda zinapanda zinapanda zinapanda, lakini tunaangalia return hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu hatuja address issue ya productivity. Mnisikize vizuri. Leo tukitoka hapa, productivity ni tija. Hapo unalima papai eka moja, unapata kiasi gani? Na je, unapata kiasi gani unakwenda kuuza? Ubora wake na wingi wake katika eneo dogo ndicho tunachokitafuta hapa. Kwa leo tukitoka hapa, tutoke hapa tunatiana moyo, tusitoke hapa tunakatishana tamaa, tunabaki tunalalamika hapa. Unajua bwana, tatizo hapa mkuu wa wilaya, tatizo mwenyekiti wa council bwana. Unajua kamati ya usalama bwana hapa ni tatizo. Unajua mwenyekiti wa kijiji ndiye tatizo, diwani ndiye tatizo.
Mbunge ndiye tatizo, balozi bwana ndiye tatizo. Hutasikia hata siku moja mtu anakuambia tatizo ni mimi. Hamna. Hamna mtu atakwambia hivyo, atakwambia tatizo ni hao watendaji wetu bwana, afurugani bwana. Na ukishakuja mahali mkuu wa wilaya ukatengeneza mazingira ambayo kila mtu ni mlalamikaji, kwisha. Kwisha. Hiyo wilaya maana yake inataka wilaya nyingine ifikiri kwa niaba yao. Yaani nyinyi niende kafuata Saidi Mkumba kule ushirika kwa wale Grace Kingalame amekuomba eti msaidie kufikiri kwa niaba ya wilaya yake. Naye afanya kazi hiyo. Nyie mzee watoto hapo. Alafu mnataka sisi tufikiri kwa niaba yenu kuhusu kuwalisha watoto. Na leo zao watoto wako. Wewe mwenyewe umekwenda, mume wako umechukuana, mmezaa watoto. Ukisikia mtu analalamika analalamika analalamika, maana yake mimi kazi ya kufikiri imekwisha, sina mpango nayo, fikirini kwa niaba yangu. Wenyewe mnakaa hapa mkipata shida hapa ya ugali mnasema mwambie mkuu wa wilaya afikiri kwa niaba yetu, sisi hatuwezi kufikiri tena. Ndio mnainuka na bango, tunataka haki zetu, tunaonewa, shida imekuja. Alafu wanajazana upepo sasa, twende twende bana. Baadaye unakutana na makamanda ambao kuna nini? Sema haki zetu zipi? Hamna ugali. Hamna ugali sasa mkuu wa wilaya sasa, mkuu wa wilaya na watoto wake na yeye ana familia yake anailisha. Tayari shida inaanzia hapo. Semina ya leo inamwambia mkulima aliyekuja hapa, hata kama ni kijana mdogo amesoma mpaka darasa la 7, tena darasa la 7 lenyewe la kuungaunga, mkewe la 3 na yeye la 4, jumla la 7, haina neno. Hebu semeni haina neno. Hebu sema haina neno. Ukimuuliza vyeti vya darasa la 7 analeta vyeti vya ubatizo. Anasema hivi hapa. Hamna neno. Lakini ile imefanya nini? Imekubali. Usitoke hapa ukajilalamikia hapa. Ukasema unajua bwana, wenzangu wamesoma mpaka form 4, wenzangu wamesoma mpaka form 6, wamekwenda mpaka chuo kikuu. Mimi niko hapa naziba tairi tu hapa. Haina neno. Haina neno. Na nataka niwaambie vijana mlioko hapa, kwa sababu nataka niwatie moyo. Hakuna mtu duniani asiyekuwa na akili. Hamna. Hamna. Watu wanaotaka wewe uonekane huna akili ni watu wanaotaka kukutawala. Kwa sababu mtu mwenye akili huwezi kumtawala. Ni mpaka akili kwamba sina akili ndio utamtawala. Watu watatu hawataliki. Mtu wa kwanza, mtu mwenye ufwenge, fweza. Fweza. Mtu mwenye haijalishi amesoma, hajasoma, lakini kama fweza imetoka hapo, imetoka kama jipu. Akitoka hapa akija kwenye high table utasikia watu wanasema karibu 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 karibu. Unajiuliza hivi ana makalio mangapi? Watu wanasema wa kwanza huyo makamanda ichukue. Watu wa pili ambao watawaliki ni watu wenye mamlaka na madaraka kama nyinyi hapo mlivyokaa. Hao nao ni kundi ambalo hutaliweza. Yaani lenyewe litataka likuonyesha kwamba tupo. Haifanye makosa, inaitwa power. Hebu sema power. Ndio hiyo. Hivi ukaona hivi namna hii. Nilipokuwa mdogo nikiona watu wamevaa hivi nilikuwa naondoka, najua kuna shida hapa. Lakini hapa kama ndio unaona hapa wana watoto, wana wake zao, wanakula ugali hivi hivi. Watoto wakikosa maziwa wanasema huwa hawasemi polisi huyo, wanasema baba huyo. Hawasemi JWT huyo. Ikifika kule nyumbani wao wanajua baba huyo. Mlete mkapokee baba yenu. Hii kuvaa uniform namna hii ni mkwara. Unajua bwana, mtu aliyeleta shida hii ni mkuu wa wilaya. Amenibariki akanibariki sasa nasema watu waachie neno gani? Si waachie mpaka mnibariki hapa. Na sauti yenyewe imekuja kufungukia hapa kwenu. Hao bwana, naomba tuwapigie makofi makamanda wetu. Mungu awabariki sana mama. Nyinyi ndio mnamsaidia mkuu wa wilaya katika kuongoza shughuli za kiutawala. Mkwara, unaitwa mkwara. Mtu wa tatu ambaye atawalika hapa duniani.
Mtu ambaye betri iko full. Ukienda chuo kikuu ambao okota karatasi watakwambia okota wewe. Unashangaa. Yaani mimi naambia mwokote karatasi, wanasema sikiliza bwana, sisi tumekuja kusoma hapa. Kuna watu hapo wanafanya kazi ya kufyagia huko na nini. Ukimwambia mtu kwa nini akili? Wala akili. Asikudanganye mtu akakwambia hamna. Kila mmoja wetu aliyeko hapa kuna kitu ambacho mtu Mungu amemgawia. That one. Msije mkasahau hicho. Mami umesikia? Jana tulikuwa wote. Na wewe mama. Wote, wote. Wazee mnasikia? Kuna kitu, tatizo letu katika nchi hizi changa hizi ni kwamba mtu anaondoka hapo bila kujua kipaji alichokuwa nacho. Anaondoka hapo kwa sababu ya hali ya umaskini, ujinga, maradhi, nini. Anaondoka duniani. Hatujajua. Vijana mlioko hapa, nendeni mkagugo, tafuteni mtu anaitwa Chuck Norris. Nenda kacheki Chuck Norris, andika hiyo, andika Chuck Norris. Hata kama hujui kuandika Chuck Norris, wewe andika Chuck Norris, unaijua wewe, utakwenda utaona. Chuck Norris yeye alikuwa yani hamna akili pale. Lakini alikuwa anachezea makopo, anachezea vigari vidogo vidogo. Mazungu yale kwa vile anajua kumwangalia mtoto na kipaji chake, wakajua huyu mtoto ndio ana matatizo ndio, lakini uwezo wake wa kuact ni mkubwa. Kwa hiyo wakaanza kuipursue ile line ya acting. Chuck Norris ana familia, mke, watoto watano, wawili wa kiume na watatu wa kike. Ni familia yenye heshima kubwa kule kwao. Chuck Norris leo ni film actor, nendeni mkaangalie kule. Usije ukatoka hapa ukasema unajua bwana, mimi ndio nimekwisha. Semina leo inamwambia kijana aliyeko hapa, Mungu anakuambia mimi sijawasahau. Najua kwamba Nyang'hwale mpo. Msikilizeni. Msikilizeni huyo balozi. Msikilizeni huyo mkuu wa wilaya. Wasikilizeni hawa makamanda. Usije ukasema Lazaro chora kidole weka dawa, alafu na nini? Utaambia kule ni mbali sana na huko. Basi tuma mtu ule duniani kawaambie waende, wakawaambie ndugu zangu wasifanye tena dhambi. Aambia sikiliza, kule duniani kuna kina Grace Kingalami, kuna kamati ya usalama, kuna mabalozi, kuna watendaji wa kata. Wasipowasikiliza wao, hata kama angetoka mtu kutoka kwa wafu, hawatamsikiliza. Sisemi mimi, neno la Mungu linasema hapa kila mtu ana kipaji chake. Kamata line. Kama unasema mimi natengeneza saa, tengeneza saa vizuri. Kama unapiga viatu rangi, piga viatu rangi vizuri. Kama unataka kuanzisha kakampuni kako kukamua mua, tengeneza juisi nzuri ya mua. Usikae hapo unasema mvua, mvua, mvua. Tunakuuliza una shamba la maharage? Sina. Una shamba la mahindi? Sina. Una shamba la muhogo? Sina. Unashangilia mvua, unajua. Umetoka hapa, nimevuka hapa. Nimepita Sengerema, kuna daraja zuri la Busisi. Mungu awabariki viongozi wetu ambao wamefikiri mambo magumu. Wasema Busisi, Busisi, Busisi. Sasa Busisi ina maana kama kuna mbuzi, kama kuna ng'ombe, kama una pamba itapita pale. Sasa tunakuta unashangilia Busisi, Busisi. Wewe unachoma mishikaki? Hapana. Una ngozi? Hapana. Una miwa? Sina. Sasa mbona unashangilia Busisi, unasema Busisi, unajua hamna kitu. Ikivuka ng'ambo ya pili pale, unakutana na standard gauge. Sasa standard gauge, standard gauge, standard gauge, unashangilia. Standard gauge sasa ile tulipoanza seminar na saa hizi iko Dodoma. Kama kuna mtu anauza migebuka kutoka kule Kigoma au mteke, mteke ni dagaa ambao hajakaushwa. Treni ile inakwenda kama umeme faa. Nilikuwa naongea na Facebook wangu anaitwa Eric. Hivi baba wewe unapoongea habari ya standard gauge hivi unajua maana yake hasa? Na wewe babu hebu nieleze kitu. Akaniambia standard gauge tulikuwa Tabora wakati huo. Ikitoka kwa speed yake ikifika Tabora, ikitoka Tabora inakwenda kusimama Kaliua. Watu wanakwenda Urambo watarudi kwa nini? Kwa gari. Kwa speed yake ilivyokuwa kubwa. Fa.
Imepita. Wanyamwezi wale wakikaa pale nawapenda sana kwa sababu tumekaa nao nimeondoka, wanaitwa Toronto. Unasema nani alikwambia kwamba hapa kwenu hamwezi kuitwa Vancouver? Na itakuwa au Montreal. Inakuja una standard gauge. Standard gauge. Tusipofanya maandalizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuandaa vijana wetu, kuandaa wananchi wetu hapa, nataka niwaambie Nyang'hwale, mtabaki mnakuwa watazamaji. Dunia inayokuja sasa hivi haina huruma kiasi hicho. Nyinyi mnakuja hapa, mbegu zinatolewa hapa, watu hawahangaiki wala hawana habari. Wenzetu wakimpata rais kama huyu tuliye naye madarakani, wanamtumia kama shoka. Yaani nyie tumebaki hapa tunashangilia. Sasa nikija hapa watu balozi bwana, tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwao. Tumejifunza mambo mengi sana balozi. Nyie kazi yenu kujifunza kutoka kwangu tu, hamfuzu. Yaani nyie huwa mgraduate. Yaani nyie mnabaki tumejifunza. Nikija mnarusha mbegu. Sasa wamejifunza nini hao? Hii bwana ndio inaitwa hard talk. Ndio maneno nataka niwaachie hapo. Vijana mlioko hapo, ukiwa na mtu hapa hana mbele wala nyuma, yuko zombi zombi tu hivi namna hii, achana naye haraka sana, achana naye haraka. Leo ukitoka hapa unamwona mtu mjinga mjinga mpumbavu mpumbavu, achana naye haraka sana, haraka sana. Unajua ataniambukiza sasa hivi, alafu nitaondoka na ujinga. Duniani hapo utakutana na mtu mjinga. Mtu mjinga ni mtu ambaye hajui. Leo tumefundishwa, tumejua. Hapa duniani utakutana na mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu yeyote ambaye unamwambia chukua hatua, hachukui hatua. Huwezi kuingiza mkono kwenye mtungi wa maji hapa ukaungua, alafu dakika 5 unarudisha tena, unasema peleka mirembe. Hapa pana shida hapa. Mtu wa tatu utakayekutana naye, mtu mshenzi. Mtu mshenzi ni mtu yeyote ambaye si mstaarabu na hana adabu. Ni mshenzi. Nenda kaangalie, soma kamusi hii ya Kiswahili. Mshenzi. Mkuu, katika wanawake wenye heshima kubwa hapa duniani ni mama mkwe. Mama mkwe. Wakina mama wengine wote watakupa soda, watakupa Coca-Cola, watakupa ugali. Lakini mama mkwe anakupa mtu wa kutoka kwenye mwili wake. Mama mkwe. Umekaa nyumbani hivi, umepiga maji yako hapa, unaiona Dar es Salaam uko Nyang'hwale. Alafu ukasikia mama mkwe amekuja. Alafu unasema mama mkwe karibu. Mama mkwe anaondoka na binti yake na watoto, anajua huyu binti yangu ameolewa na chizi hapa. Huyu jamaa si mstaarabu. Hawezi kupima maneno ya kusema, hajui. Mtu wa nne utakayekutana naye hapa duniani anaitwa mbumbumbu. Mbumbumbu. Mtu ambaye ni mbumbumbu ni mtu ambaye yupo yupo tu. Akisikia mdundiko kigiri kigiri kigiri, twende twende twende. Akisikia harusi ile ana meri mita, yupo yupo yupo. Anauliza kadi, wetu wanaingia kwa kadi hapa, anasema huyu anaolewa hapa ni mjomba wangu. Kama siingii rudisha mtu, yupo yupo. Yaani mtu yupo yupo. Kuna mtu hapa kijijini mnakaa naye hapa, ukijiuliza faida yake ni nini, hujui. Yaani kazi yake yeye, kazi kuuliza mkorogo leo uko kwa nani? Kwa mama Asha, kwa mama Ana, leo uko kwa mama Martha. Yaani kazi yake kuhesabu mikorogo hapa ya Wanzuki basi. Wanashikana mkono wawili wawili ili kuweka balance. Wewe ndio hao wetu nawafanya marafiki zako. Hao watu hawafai, achana nao haraka sana. Ni watu ambao wapo wapo tu. Akitumbukia kwenye maji ndio maana wanafuatana wawili wawili. Ukiingia kwenye maji wakati umeshakoroga hapo ndio bom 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 bom. Ukisikia bom ndio muondoka hivi. Ndio maana hawaendi mmoja mmoja, wanakwenda wawili wawili. Leo sikuachii mpaka unabaki. Yupo Yupo tu. Wewe mwenyewe mnacheka kwa sababu mnawafahamu watu ambao wapo wapo tu. Yaani kamanda unajiuliza hivi huyu jamaa, hivi faida yake hasa hapa ni? Kuna mtu hapa anaweza akawa neema na baraka, lakini kuna mtu anakuwa mkosi, kisirani, balaa, anakuwa bundi. Mnakaa naye hapa. Yeah, eti yule unajua mimi nampenda sana Bakari, mimi nampenda sana Frank, yule unakwenda naye. Mnakwenda mpaka kwenye korongo hapa. Mama uliyekuja hapa. Ukiona familia yako imekaa karibu na watu ambao wapo wapo tu, zuia kwa nguvu zako zote. Kwamba sitaki kumuona mtu anaruka pale. Kwa nini wale wapo wapo tu? Pale ukiangalia namna hii, hamna kitu. Wewe ndio unawapeleka kule. Nenda mahali ambapo watoto wakienda wanaamba nenda madrasa, nenda Sunday school, mwimbe nyimbo, msile chakula kabla hamjaomba. Hizo ndizo familia za kwenda nazo. Wewe unakaa pale unakwenda, wewe unakuta familia watoto wadogo wadogo na wanavurumisha matusi, unajua Mungu wangu, hiki kitu kinatoka wapi? Yaani mazito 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 mazito, huwezi kutamka hapa. Mimi mtu mzima hapa nikatamka matusi na wewe ndio umekumbatiana nao, hao ndio unakwenda nao. Wapo wapo tu, wapo. Na hapa duniani kuna watu ambao wapo wapo tu, achana nao haraka sana. Mtu wa mwisho utakayekutana naye hapa ni mtu tunamuita mwerevu. Huyo hapa. Huyu mtu mwerevu huyu ni mtu ambaye akiambiwa kitu anasikia, akiambiwa badilika anabadilika, hangoji mpaka abadilike. Kamanda, ni hivi, mwanzi. Unajua kila kitu kina kitu kinachokifanya kiendelee kuishi. Kila mtu, wale wanaosoma mambo ya DS unafahamu. DS itakufundisha. Every organization sows its own seeds of destruction. The bigger the organization, the more the propensity of that destruction. Kila kiumbe kilichoko duniani kina mbegu ya kujimaliza na mbegu ya kujihuisha. Mnachofanya hapa duniani, kazi yenu hapa ni kupunguza ile nguvu ya kujimaliza. Kuna watu ambao yani potential ya kujimaliza ni kubwa. Hiyo lazima uachane nao haraka sana. Haraka sana. Unajua hapa kiwango cha kujimaliza hapa ni